Sema ni agizo la Mungu, anakuagizeni kwamba enyi mlioamini, wakingeni watoto wenu na familia zenu na moto wa Jahannama, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Juu katika moto huo kuna malaika wakali, wasusuavu, wenye miguvu, ambao wao kazi yao ni kutekeleza amri ya Mungu, wakiambia khudhuhum khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, wakiambiwa mkamate, mvute, mfunge minyororo, mtupe katika moto, atatupwa. Walidhia mwanao au kizazi chako kije kibururwe na kutiwa motoni kwa sababu ya upuzi huu ambao twalazimishwa kuufata. Tuko katika zama ambazo uchafu badala ya kuchimbiwa shimo uzikwe, unavishwa jina la usafi na nuri uwekwe sebuleni kama pambo. Na ule usafi uliotwahara unaovaa kuvishwa kilemba na kuwekwa mihrabuni unapachika jina la mbwa, upigwe mawe, ukimbilie mbali, uhamwe. Hakika ameyatabiri haya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo yamekuwa pale aliposema maneno ambayo wakati akisema maswahaba walishangaa, yawezekana jambo hilo kutokea? Hadithi yasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, kaifa bikum idha raaitumul munkara walam tughayyiruhu, mwasemaje itakapofika kipindi ambacho mtaona maovu alafu mtakuwa hamnaacha hivyo hivyo wala hamyakatazi? Maswahaba kashtuka, itawezekana wapi hilo? Tuone uovu tuuache? Akajibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo litakuwa bal a'dhamu min dhalika, bali litatokea kubwa kuliko hilo. Akasema, kaifa bikum idha raaitumul munkara ma'rufa wal ma'rufa munkara, mtakuwa na hali gani siku ambapo jambo baya nyinyi mtakapoanza kuliona kuwa ni zuri lafaa, na lile baya lenye kunuka mkaliona ni zuri lenye kufaa, na zuri lenye kupendeza mkaliona ndio dhambi ya kuachwa. Wakasema itawezekana hilo kweli, Mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema bal adham min dhalika, bali litatokea kubwa kuliko hilo. Kaifa bikum, mtakuwa na hali gani nyinyi idha amartum bil munkari wa nahaitum anil ma'rufi, mtakuwa katika hali gani siku ambapo sio tu kwamba baya litakuwa limewekwa mbele, bali nyinyi wenyewe mtakuwa ndio walinganiaji wa kuamrisha maovu na wa kukataza mema. Maswahaba wakashangaa, wakaona hizo zama kama hazitotokea. Lakini hebu niambieni leo, sisi tulioko hapa hatuyaoni hayo? Je, hamuoni leo dunia inahalalisha ndoa ya mume na mume na ndoa ya mke na mke, na yule apingaye anapigwa vita na anatishiwa kwamba hatopewa misaada? Je, hamuoni watoto wa shule kwa juhudi hizo hizo za magharibi wanapewa mipira mashuleni, mipira waogelee katika tendo la ndoa, ile mipira ya kuogelea kwenye tendo la ndoa. Lakini hao wawili ambao wanaogelea kwenye tendo la ndoa wakiwa wamevaa mipira, wakitaka tendo hilo la ndoa walifanye ndani ya ndoa, wanapigwa vita na kutungiwa sheria, wafungwe wakaozee jela. Lakini wakitaka kulifanya hilo jambo kwa njia ya haramu hawana neno, ila pale ambapo wanataka basi lifanyike hilo hilo ambalo mmelikubali nyinyi, lakini kwa ndoa, basi hapo zitatungwa sheria. Hivi baada ya utabiri huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliotamka miaka 1400 iliyopita na leo hii unatokea, hivi bado kuna mtu anayetia shaka kujiuliza kwamba huyu ni mtume au sio mtume? Huu ni muujiza wa kutosha kuonesha kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa kweli. Hakuna jambo lilobakia kwako wewe muumini, wewe Muislamu, ila wewe kushikamana na Uislamu wako, uchamungu wako na tabia zako njema, jahazi pekee litakalokuvusha wewe na familia yako usidumbukie katika moto wa Jahannama na ufike salama peponi.
Ni sisi kushikamana na tabia njema. Innamal umamu akhlaquhum ma baqiyat wa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu, hakika watu wote ni wapo umma wote ni zile tabia zao njema muda kuwa zipo, na kama tabia zao njema zikiondoka na wao hawapo, wameondoka. Basi leo siku ya Idi, baada ya mafunzo makubwa ya uchaji tuliyoyapata, ndio siku ya kumuonyesha Mungu kwamba sisi kweli tunachukia tabia mbaya. Asipatikane mmoja wetu kufanya yasiyofaa katika siku ya leo. Mungu akituona kwamba tumesimama vizuri, basi moja kwa moja atatupa nguvu kutoka kwake na tutashinda hili wimbi baya ambalo lavuma nchini. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nasu, Mungu anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum, kama mtamnusuru Mungu naye atawanusuruni na atawafanyeni muwe madhubuti, msikimbie vita na muweze kushinda. Ya ayuhan nasu faltanju bi anfusikum wala takunu kaman dallat masaihi udu ila Allahi yunqidhukum min ash-shaqai alladhi bitna. Muogopeni na mumwabudu Mungu ukweli wa kumwogopa na ukweli wa kumcha. Mfanye hivyo. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na kamwe msifikie kufa wakati wa kufa ila mkiwa ni Waislamu. Hayo yanahitaji juhudi, si kwako wewe bali wewe na wanao, na inatakiwa iwe ndio jambo kipaumbele namba moja katika maisha yako, kuhakikisha wewe na wanao hamuondoki duniani ikiwa ni Waislamu safi. Dunia hii ambayo imebadilika, ambayo giza laitwa mwanga na mwanga waitwa giza, kama usipomlea mwanao katika misingi ya Mwenyezi Mungu kapotea. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Niulize swali, japo sihitaji jibu la sauti. Ni nani kati yetu baada ya Ramadhani hii ana uhakika kuwa Ramadhani ijayo ni lazima ataipata? Ni nani miongoni mwetu? Ni nani miongoni mwetu ambaye ana uhakika huo? Namuomba anyoshe mkono moyoni mwake, sio hapa mbele yangu, aseme mimi Ramadhani ijayo na uhakika kwamba nitaipata. Basi kama hayupo, ibada yako uliyoifanya katika mwezi wa Ramadhani ndiyo turufu yako uliyobaki nayo ya kwenda nayo kwa Mungu. Hakikisha kwamba huichafui hizi ibada. Kama huna uhakika kwamba Ramadhani ya ijayo utaipata, sasa unataka kufanya nini? Hiki ulichokifanya kwenye Ramadhani kibakishe salama, kichunge kwa nguvu zote, kiongeze urembo, kipambe kwa matendo mema na kubadilika kwako tabia, ili kiwe mwokozi wako siku ya.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mfungo salama, lakini yale ambayo tumeyafanya kwenye mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wema ule tulioufanya, ibada zile ambazo tumezifanya, misaada ile ambayo tulikuwa tunatoa kuwasaidia wale ambao hawana uwezo, tuendelee nayo. Si kwamba haya tuyafanye mwezi wa Ramadhani tu, hata baada ya mwezi wa Ramadhani tuendelee kufanya ama kutenda mema. Nafikiri tukifanya hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu atazidi kutubariki.
Kurejea ni kutoonyesha. Audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Leo ni siku ya sherehe, lakini sherehe ya Kiislamu maana yake leo ni kumkumbuka Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu, udhkurullaha kathiran, kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Tumepita katika ibada nzito ya kukaa bila ya kula, kunywa na kujizuia na matamanio. Kwa hiyo kuonyesha shukurani ya Mungu katika siku hizi 30 ambazo umefanya. Wenzetu wengi wameshatangulia mbele ya haki, na kama ulivyosikia khatibu anazungumza, hatuna hakika yeyote yule ambaye ana hakika ya kusema Ramadhani ijayo ataiona. Tumeambiwa tunyoshe vidole pale, hata kwenye moyo imeshindikana. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wakae kwenye mstari kwenye hiki chuo ambacho Mwenyezi Mungu amesema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu.